Nilikuambia ukuje kitambo, ulichelewa. Sijui ni nini ilikuchelewesha na hakuna jam.
Oh, pole. Pole sana nilichelewa kutoka nyumbani.
Oh, sasa ni mimi nimekuita leo hapa.
Kuna nini jameni, niambie.
Kuna mazuri.
Ah, mashallah.
Kuna mazuri. Unajua kwa muda tulikuwa tukienda pamoja.
Ehe.
Sasa kuenda watu wakubwa kuenda pamoja kila wakati na hawajaoana ni aibu.
Mm.
Sasa nimeamua
Mm.
tufanye harusi.
Wow, mashallah.
Unasemaje?
Kwanza harusi ningependelea sana sana tuoane, lakini nina sharti moja pia.
Haya.
Sharti ni kuwa umpatie talaka mke wako kwanza ndio mimi unioe.
Oh, si uachane naye akae.
Mbona?
Kwani anakusumbua na nini?
Mbona mimi siwezi kuwa mke wa pili. Tafadhali. Una nini lakini si nimekuambia lazima umpatie talaka
Haya, sawa, sawa vile nakupenda. Itakuwa hivi. Nitawacha yeye aende kwao.
Ah,
Alafu na wewe ujue baada ya miezi 6 nataka kuoa mwingine.
mbona uwe mwingine?
Ngoja, nataka kuoa mwingine. Sasa vile nataka kuoa mwingine, we naye utaenda kwenu baada ya miezi 6.
Kwani
Si wewe ndio umefungua hiyo njia?
He, haina shida, si wewe umemwacha. Una nini lakini?
Sasa si wewe umesema nini, lazima ukitaka kunioa huyo aende, si ndio?
Lazima ataenda because mimi na tumepush for how long?
Sasa na wewe lazima utaenda sababu unataka kuoa mwingine.
Mimi wallahi bila hii kitu sifahamu.
Haya, wewe fikiria.
Aki kusema ukweli huyu mwanaume. Ai, niseme nini? Nishabomoa boma la mtu mwingine, je? Nini nakataa yangu ibomolewe jameni? Wah, lakini hata nikubali niseme tu anioe, lakini asilete mke mwingine nyuma yetu because akileta tutagombana vibaya sana.
Aha, sasa umeamuaje? Sasa umeamua namna gani?
Okay, nimeamua utanioa. Mke wa kwanza atakuwa pale pale. Lakini sitakubali mwanamke mwingine aje nyuma yangu.
Oh, kwa hivyo umekubali huyo akae na wewe uwe wa pili.
Mke wako, naam. Lakini sikubali mtu.
Nafurahi sana, nina furaha sana. Vile umekubali na kufanyia ile kitu nataka yote. Kama wanawake wote wangekuwa kama huyu dada ambaye amekubali nimuoe na nikae na bibi yangu wa kwanza, hatungekuwa na ugomvi ya wanawake ama wanawake kugombana juu ya wanaume. Wanawake wangeolewa na wanaume wawili wawili, watatu watatu, wanne, ingekuwa nini sawasawa. Nafurahi sana sister, umenifurahisha sana.
Shukran.